Sunboy, nilikuwa mganga hatari mashuhuri. Nilikuwa natibu magonjwa kama kushinda kesi kotini, kupendwa kazini. Na wenzangu, hiyo si magonjwa. Nilikuwa na kuomba kuku nyeupe ndio iweze kumaliza ibada, na hiyo kuku ilikuwa ni muro yangu. Mpaka nikaona wenzangu, wacha nikae na Mungu wetu. Nilikuwa mdanganyi hatari, nikaachana Baba wa mbinguni. Nilikuwa muwaji hatari, nikaachana Baba wa milele. Nilikuwa nachapa viwete, nikaachana Baba wa milele. Nilikuwa natesa mayatima, nikaachana Baba wa mbinguni. Nilikuwa na matusi hatari, nikaachana Baba wa mbinguni.
Lazima Baba wa mbinguni, lazima tutakaa na wewe. Lazima Baba wa mbinguni, lazima tutakaa na wewe.
Mungu wangu Jones Sunboy, nilikuwa natesa mayatima, watoto wa Mungu walioachwa na wazazi wao. Kila wakati ni kuwasumbua na kazi mingi mingi, wangu wakiwa wamekaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa kiti ile ya ufalme, nikiacha mayatima wafanya kazi. Mpaka nikasema Mungu wangu niokoe, lazima nitakaa na wewe. Nilikuwa msengenyi hatari, nikaachana Baba wa mbinguni. Nilikuwa mvuta sigara, nikaachana Baba wa milele. Nilikuwa mulevi hatari, nikaachana Baba wa mbinguni. Nilikuwa msharati hatari, nikaachana Baba wa mbinguni.
Lazima Baba wa mbinguni, lazima tutakaa na wewe. Lazima Baba wa mbinguni, lazima tutakaa na wewe.
Nimekuwa mtoto mzuri anayejua jina lake Baba. Ni asante Baba wa milele kwa yale yote umenifanyia. Ni asante Baba wa mbinguni kwa yale yote umenibariki. Nashukuru Baba wa mbinguni kwa sababu umeniokoa.